Kuna kitu kinachoumiza kama mpira. Mpira unaumiza vibaya. Timu naoipenda nimetegemea niingie robo. Suluhu, Yanga imepiga mpira mkubwa sana, beki wanafanya vizuri, tumeshambulia. Lakini wallahi wa billahi uchawi upo. Tumerogwa. Wameshirikiana makoro na Waarabu kuturoga. Wallahi wa billahi, gusa achie naendelea. Nitazidi kunyanyasa. Huu ni uchawi, kwani tunarogana? Huo mtu kabisa sisikia anaingia kwenye goli haoni. Huu ni uchawi.
Lakini sio kwamba Waarabu walikuja wamejipanga.
No, Mwarabu kaja kuzuia. Lakini hakuna aliyozuia. Mzize pale anaingia kwenye tundu. Kila mtu pale kwenye, lakini tukifika pale tunafeli nini? Na maana kwamba wameturoga. Yanga unajua sasa hivi tuna maadui. Tangu huu msemo wa gusa achio umekuja tukampiga Mazembe goli 3 tukaenda kwetu tukasuluhu. Sasa hivi wameamua kutusema wameturoga roga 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 roga. Na nakwambia hivi mwakani tunaenda kuingia robo.
Unaona kuna haja sasa ya kujifunza kwa mtani wako.
No, mtani yuko shirikishi tofautisha gorofa.
Lakini
Mimi naoneni wivu watu ambao wapendi mpira, wana maisha mazuri. Kama wapendi mpira wana maisha mazuri tu.
Rudini hivi sasa tupate picha nzuri. Rudini hivi tupate picha nzuri.
Pamela, mimi sina cha kuongea ndugu waandishi wa habari, mtanisamehe kwa leo. Niacheni nikalale tu. Pamela, naomba mnisamehe, sina la kuongea.
Neno la mwisho kiongozi.
Ila kusema kwamba tusubiriane kwenye ligi.
Neno la mwisho, neno la mwisho.
Tusubiriane kwenye ligi, tunachukua ubingwa kwenye ligi. Ni kwamba wana Yanga gusa achia bado ipo. Mpira wa Yanga nimeuona na bado tutazidi kuendelea. Tusubiriane kwenye ligi. Lakini mimi nilipofika namshukuru kocha wetu na uongozi wetu, nimefika ni pakubwa. Sio kama nielewa, lakini bado Yanga ni kubwa, wana Yanga. Yanga bado ni kubwa, gusa achia imeonekana, bado tuko vizuri, ila tumerogwa. Simba waenda kuwapokea, wameturoga. Hizi dawa za mitishamba. Kama dawa ya mitishamba inafufua maiti, dawa ya mitishamba sekunde mtu anakuwa paka, dawa ya mitishamba watu wameturoga kabisa. Simba wameshirikiana nao Waarabu kuturoga. Haki ya Mungu, hii mechi tumerogwa. Mimi la kusema kwamba
Lakini mechi ya Mazembe mlishinda hapa.
mimi naumia.
Unazungumziaje?
Mimi naumia. Yaani nafa kabisa bo white.
Kulogwa.
Naumia. Ndugu waandishi wa habari, Yanga inaniumiza mimi.
Mechi ya Mazembe ya kulogwa.
Yanga inaniumiza. Yanga inaniumiza.
Hukutegemea kabisa hii.
Naombeni leo mniache niondoke. Ndugu waandishi wa habari, leo sina cha kuongea.
Huyo ni shetani wa Yanga akiondoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa unyonge mkubwa sana baada ya timu yake Dar es Salaam Africa kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa sare ya kutokufungana dhidi ya klabu ya MC Alger.
Sababisha Yanga asiende. Wachezaji wamejitahidi, lakini angalia, je, kikosi kilichopangwa ni kikosi gani?
Kwa Yanga wana kitu cha kujifunza labda kwenye mchezo huu ya Mkapa.
Natakiwa wajifunze kwamba mpira unachezwa sehemu hizi tatu: uwanjani, benchi la ufundi na nje ya uwanja. Kwa hiyo kama waliamini kwamba wanaweza tu bila kucheza mpira nje ya uwanja, ndio hichi kilichotokea. Mpira utakiwa uchezwe siku tatu zilizopita. Boli ndio linachezwa na linaonekana, lakini hichi kilichotokea wanadhalilisha taifa. Nyumbani. Nyumbani unaachia kweli, watu wanaenda robo nyumbani kwenu. Nimeumia, mimi nimeumia.
Imekuuma kama mtani.
Imeniuma kama mtani, kwa sababu sisi tunataka sote twende, kwa sababu Yanga angepita, Simba angefika finali. Ili naomba likalile.
Kivipi?
Yanga angepita, Simba angefika finali.
Kivipi?
Kwa sababu tusingekubali kwamba Yanga kaingia robo, sisi tupambane tufike finali. Lakini sasa Yanga ameishia hapa, Simba atazorota, kwa sababu anasema Yanga ataweka nguvu NBC na sisi tunasema tunataka tuweke nguvu NBC. Kwa kule yani mashindano kwa hayanogi.
Kwa hiyo imepoteza mvuto.
Yamepoteza mvuto.
Bwana,
Sababu wanaocheza mpira mzuri wametoka.
shukrani sana.
Nashukuru sana.
Pacome kaingia kipindi cha pili, alafu mechi serious kama hii ambayo tunatafuta matokeo, unatufanyia vitu kama hivyo inakuwa ni uongo. Sababu sisi ni mashabiki tunajua. Sawa, sisi sio makocha, lakini sisi ni mashabiki tunajua huyu mchezaji ana uwezo gani na katika namna gani anaweza akatusaidia sisi. Mechi kama hii mtu kama Pacome alikuwa lazima aanze. Wakina Musonda tunamuonaga akitokea benchi ndio anakuwa ni mzuri, sio akianza. Au sio? Hapo pia Chama ni mchezaji ambaye hawezi kukaba, pia ni mchezaji ambaye ana effort na ana msaada katika kushambulia na katika kutafuta goli. Sasa unamtoa Mudathir unamuongeza Chama ambaye Mudathir alikuwa na rotate vizuri katikati, anasaidia mabeki, anasaidia na washambuliaji. Kwa hiyo hesabu kama ile pale inabidi kwamba angetoka nani ya Aziz Ki angeingia Chama ambaye Mudathiri angebaki pale pale, at least tungepata chochote kitu, kwa sababu Mudathiri kama unamuonaga kuna mechi ambayo auaga anamwaga matokeo ingaje ni midfield. Atakuwa serious hapo pia mtu kama Boka, yani Boka kwanza alikuwa nje ya kiwango kwa siku leo. Kocha sio ya kumsoma. Na pia tujifunze kitu kama Lomalisa alivyoperform misimu hiyo iliyoisha, unamtoa katika performance kubwa kama ile, unakuja kutuletea Boka ambaye akai na mali yani
Kwa wananchi leo mnamkana Boka mzee wa mambio.
beki inabidi uwe mtaalamu, yani beki sio mimbio, yani kuna muda ambao unabidi utulize timu, yani uwe mtaalamu miguuni, mbio hazisaidii. Tunakata mbele wewe kina Marcelo, yani ni beki lakini anakaa na mpira, yani akishavuka eneo la timu pinzani anakuwa mshambuliaji, lakini kitu ambacho Boka hawezi. Cross zake nyingi zinakuwa ambazo hazina nani yote.
Mnaweza kusema kwamba mashindano mliyakosea toka namna mnavyoanza msimu huu.
Kwa upande wangu mimi nafikiri hatujakosea, ila kikubwa ni kwamba wapinzani wetu nao walijipanga vizuri pia. Hata jamaa wamejipanga vizuri na leo wamekuja kwa nia ya kuzuia, yani kwamba aidha watoke sare au watufunge. Ndio maana muda mwingi sisi tulikuwa kwao, lakini tumeshindwa kutumia zile nafasi.
Kwa kinyongo chako ni kwa ajili ya wachezaji, namna ambavyo mperform mchezo
Yani kinyongo changu mimi kikubwa, yani the way ambapo kocha ametupangia kikosi cha leo, na cha pili kwamba na sababu pia alizotufanyia kwamba hicho kitu tuangalie, na pia hamasa leo ilikuwa ndogo, yani kama umeangalia mwanzo mpaka mwisho, hata mashabiki wenyewe yani kama tulikuwa tunajua kwamba leo hatoboe kati Yanga, tunajua sisi yani mwanzo mwisho tu wanawapa hamasa na wachezaji, na wachezaji nao wanakuwa na mchezo. Wachezaji nao wamecheza kama wamelala ujue. Yani sijui nikuelekeze vipi, lakini wote ni kama yani kama wamekubali kwamba sare vyovyote, wameambia vyovyote sare sawa, lakini mashabiki sisi tumekuja tukiwa tunatamani matokeo kama tufanye kwa Belouizdad na kadhalika.
Shukrani sana.
Asante.
Game ilikuwa yetu, ila ndio hivyo. Imeniuma sana, yani nimeumia sana mwenyewe.
Pole sana kaka, na kuona kabisa unashindwa hata kuzungumza.
Nashindwa hata
Hii safari ya kurejea wapi? Unajiandaa kurejea wapi sasa hivi?
ligi kuu mwenyewe.
Nyumbani wapi nyumbani?
Nyumbani ni Tabata, nakaa Tabata, Tabata B. Mwenyewe siwezi nikafika sasa hivi, inabidi nikae hadi saa 6 ndio. Hapaingiliki. Hapaingiliki. Tuangusha sana wachezaji, lakini inatokea. Tujipange kwa msimu ujao.
Poleni kaka, ndio matokeo ya soka na kila la kheri.
Nashukuru mwenyewe.
Ndugu yangu Brichi, kama Pacome Zouzoua.
Elewa. Na mwisho wa siku akaiacha katika mazingira magumu mpaka tukapoteza mechi makizembezembe zile. Leo Yanga hajafungwa. Yanga hajapoteza leo. Si maneno.
Ila akafanyaje?
Yanga leo hajapoteza ila ni nini pointi amekosa, hii ni sare. Laiti tungeshinda zile mechi mbili ambazo yule Gamondi ametuvurugia timu yetu na kutuacha katika mazingira magumu. Leo tulikuwa tunapita sisi Yanga African. Viongozi wanajitahidi, viongozi wanapambana. Mtu katoka Dodoma, ametoka na ndege chapu kuja Taifa kuja kuhakikisha Yanga wanapata ushindi. Lakini leo hii unakuta mambo ndo kama hivi.
Lakini Gamondi hayupo.
Watu wanaumia, eh?
Gamondi si hayupo, lakini Gamondi ameshaondoka.
Hayupo, lakini kuna alichokiacha. Wakati anaondoka mpaka tukamfukuza, alikuwa kashafutuvurugia timu tukaanza kuijenga.